Mnafanya nini kuzuia matokeo tulioyaona ya kesi kama iliyotokea Afrika Kusini?
Kiukweli ushauri naoweza kuutoa, kwa sababu kwanza ni jambo la kusikitisha katika tasnia yetu sisi watu wa tasnia ya biashara ya vileo, na ndio maana kuna kitu kwenye mimi binafsi waga nawafundisha watu wangu, nasema kuna kitu ukiona kinatokea kinahusu ulevi wa mteja, mfanye nyinyi jitihada za kumrescue hata kwa gharama zangu mimi,
Mm. Mm. Mm.
kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukafanya kitu wewe mmoja ukakosea wewe mmoja na watu wote wakaonekana wamekosea. Mimi nafikiri kwa wamiliki wenzangu wa baa tuwe na utaratibu tu ambao ni utaratibu endelevu, tusiufanye kwa sababu leo limetokea jambo hili ndio inabidi sasa na sisi tufanye hivi.
Imetokea kesi fulani eh.
Unajua pia inaweza katusaidia hata na sisi kuona hawa jamaa wako makini, wanajali. Na kwenye mabaa nimesema siku za sikukuu mimi binafsi nakuaga mhudumu, meneja mwenyewe, mkurugenzi mwenyewe, yani siangalii.
Mm.
Hiyo ndo tiba namba moja. Wafanyabiashara wa hizi kitu tusiwaamini watu wetu 100%.
Lazima tujue kuna nini kinatokea kwenye field huko.
Ukumbuke meneja unampa target kwamba bwana yani mkianda perform hapa mimi hatuelewani, wahudumu wapi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu yote atakuja wao.